Mchungaji aliyejulikana kwa jina la Theogene Inzahuke ameaga dunia. Mchungaji huyu alijulikana kwa sababu ya mahubiri ya Yesu Kristo na kuhusisha hayo na maisha magumu ya kila siku aliyopitia kabla ya kuokoka. Huyu mchungaji aliishi barabarani miaka mingi kabla ya kuokolewa. Majira ya asubuhi ya leo tarehe 23 mwezi Juni mwaka 2023, katika mitandao mbalimbali ya kijamii ndipo habari mbaya ya kifo chake ilijulikana kuwa mchungaji Theogene Niyonshuti almaarufu kwa jina la Inzahuke amepoteza maisha. Habari zilizosambaa kwenye mitandao zilisema kuwa kifo kisababishwa na ajali ya gari wakati alipokuwa akirejea nchini Rwanda kutoka Uganda, Kampala. Mdogo wake na mchungaji Theogene Uwarugira Emmanuel ndiye aliyetangaza habari hizo kuwa kaka yake mkubwa mchungaji Theogene amepoteza maisha kwa ajali ya gari. Uwarugira Emmanuel amesema kuwa Theogene alikuwa pamoja na watu wengine watatu katika gari lake wakati ule wa ajali. Habari zinasema kwamba huyu mchungaji alienda huko Uganda kwa ajili ya huduma ya Mwenyezi Mungu, lakini wakati wa ajali, wakati walipokuwa wakirejea, ilikuwa ni Uganda karibu na mpaka wa Rwanda Gatuna. Mchungaji mkubwa wa kanisa la ADEPR Isaya alisema kwamba Mchungaji mkubwa wa kanisa la ADEPR Isaya amesema kwamba hata kanisa wamefikiwa na habari za kifo chake na ni wakati mgumu kwa kanisa na kwa watu wengine, sababu alipendwa kwa aina ya utumishi wake. Mchungaji Niyonshuti Theogene alikuwa kati ya wachungaji wa kanisa la ADEPR Kamuhoza. Mara yake ya mwisho kuhubiri hadharani ilikuwa tarehe 17 Juni mwaka huu katika tamasha moja lililoandaliwa na Zion Temple Ntarama, Bugesera. Mchungaji huyu alizaliwa katika familia ya kitajiri, lakini baada ya mauaji ya kimbari yaliyotokea nchini Rwanda mwaka 1994 aliishi maisha magumu sana na vilimsababisha kufanya lolote ili apate chakula na hata kuvuta bangi na matendo mengine mabaya. Mwaka 2003 ndipo alimpokea Yesu Kristo na akaokoka kama mtu aliyeishi maisha barabarani. Baada ya kuokoka alirudi tena pale kuhubiri na kufundisha neno la Mungu. Waliobaki pale mtaani wengi pia waliokoka na kumfuata Yesu Kristo. Mungu alitoa na Mungu ametwaa, jina lake lihimidiwe. Pumzika kwa amani, mtumishi wa Mungu Theogene. Mbele yetu, nyuma yako.